Moja ya taarifa ya kimichezo inagonga vichwa vingi vya habari nchini Tanzania ni klabu ya Yanga kuachana na kocha wake mkuu Sead Ramovic na kumtambulisha kocha Hamdi Miloud kutoka katika klabu ya Singida Black Stars. Na Singida wamejibu mapigo kwa kutoa taarifa kwa umma wakisema, tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unalifuatilia jambo hili na tunawaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi ukilifanyia kazi jambo hili. Lakini kama hiyo pia haitoshi, ni kwamba kocha Hamdi Miloud alitambulishwa ndani ya klabu ya Singida Black Stars mnamo Disemba 30, 2024 na ni kama ametumikia klabu hiyo kwa mwezi mmoja. Na wakati huu tayari Bwana Miloud pamoja na kocha wake msaidizi wako katika mitaa ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kuanza harakati za kusaka alama tatu kwa kila mechi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mchezo ambao utakuwa wa kwanza kwao basi ni mchezo dhidi ya Kengold utakaopigwa majira ya saa 10 jioni ya siku hii ya leo. Lakini pia taarifa zilizopo ni kwamba kocha Miloud tangu amefika amewasisitiza benchi la ufundi kwamba wanapaswa kufanya kazi kwa umoja, lakini pia kwa kujituma ili kuweza kukuza brandi zao wenyewe, lakini pia brandi ya timu wanaipambania. Lakini ametoa maelekezo ya kwamba atatarajia sana kupata ushirikiano wa kutosha kwenye mechi ya leo kwa sababu yeye ni mgeni ndani ya timu hiyo. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo ameyatoa na kuyasisitiza kwamba aweze kuyapata.